Maafisa wa afya nyanjani wajulikanao kama CHPs kaunti ya Kakamega wametoa changamoto kwa Wizara ya Afya kuwapa pesa za kununua data, wakisema itasaidia pakubwa kuandikisha idadi kubwa ya Wakenya kutoka mashinani kwa mfumo mpya wa bima ya matibabu ya SHA, wakisema wanapata wakati mgumu na kulazimika kutumia pesa zao kununua data, huku wakilalamikia kutolipwa marupurupu yao kwa muda.
Mimi kwangu niko na household 172 ambayo na cover average kubwa sana. But Mama Elsie, vile rais wetu Ruto vile alitoa hii mambo na SHA, wengi yenyewe hawakutaka. But sasa tunaona SHA inafanya nini? Inasaidia. SHA si inasaidia. Nikiwa mmoja wa wale ambayo tunaitwa agents wa SHA. Mimi nilitembelea huyu mama wakati alikuwa na mimba nikamregister. Lakini tuko na shida. Kuregister kwetu kama agent, hatuna chenye tunapata Mama Elsie. Tuliambiwa tunapata 2500 ambapo hapa saa hizi tunaelekea Christmas, hakuna chenye tunapewa. Hiyo na kuomba. Alafu tuko na shida tukiregister SHA. Wanataka bundles. Bila bundles SHA haiwezi fanyika kwa hii simu. Sasa unaenda kwa nyumba unakaa hata 1 hour imekataa. Kwa hiyo umeweka bundles za 10 bob zimefanya nini? Zimeisha.
Wakizungumza wakati walipozuru boma la Mama Beatrice Vienda wakiwa na mbunge wa kaunti ya Kakamega Bi Elsie Muhanda, mama aliyejifungua pacha watatu katika kijiji cha Nandukhula, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Wanaafya hao wanasema kando na ukosefu wa data hawajalipwa marupurupu yao kwa muda sasa, suala ambalo linachangia wengi wa wakazi kukosa kuandikishwa kwa mfumo huo.
Sasa tuko na shida Mama Elsie. Mama Elsie, tunakuomba CHP wote utusaidie, uombe na rais, uombe na waziri, atusaidie sisi CHPs. Tunatembea hivi, angalia hata vile nimevaa, niko na slippers ya 100 na mimi natembea kwa vijiji, matope ni mengi, hata kambu sikupata, ni shida. Kama na parasa penye huko tunakuomba CHP, tunateseka, tunateseka, lakini hatukufi roho. Sisi tuko tunaomba usaidizi CHP, waziri wetu, waziri wa afya, tafadhali tunaomba mtusaidie. Hata mkitupea tu 200 za bundles, tutarejesha wamama wote kwa vijiji.
Mama Beatrice ambaye amekuwa akitumia pesa zake kutoka mfukoni kwenda kliniki alipokuwa mjamzito amepongeza serikali kwa kuanzisha mfumo huo wa SHA anaosema umesaidia pakubwa baada ya yeye kujiandikisha siku alipopata pacha hao na kulipia shilingi 500 pekee zilizosimamia ada yake ya matibabu. Mbunge wa kaunti ya Kakamega Bi Elsie Muhanda akiwataka wakazi eneo la magharibi kutowasikiza wanasiasa na kukumbatia mfumo huo, akisema una faida yake.
Kwa majina naitwa Beatrice Vienda. Sasa nini wakaniambia mse mwenye watoto ako wapi? Nikampigia simu kweli akakuja na wakaongea na daktari akamwambia nataka 500. Sikuwa natumia kadi, nilikuwa naenda tu. Sikuwa nimejua nimebeba hata watoto watatu. Nina furaha vile niliomba msaada, nikasema na Mama Elsie, lakini amefanya vile alisikia kilio changu akasema nitafika. Ingekuwa jana, lakini akapiga simu akasema nilikuwa na mashughuli lakini nitafika kesho. Lakini amekuja kunisaidia, nina furaha kwa chenye ameniletea.
Kuna wale wanapiga kelele na huko kwao watu wanajirejista. Mimi naomba watu wangu namuomba, tafadhali mjirejiste kwa hiyo SHA, msaidike vile mnaona hawa wamesaidika. Kama haingekuwa hiyo SHA kweli wangekuwa wametoka na watoto? Hapana. Si wangekuwa na gharama kubwa sana? Naimiza county government kwa wakati huu wa kurejista mambo ya SHA, labda waongeze CHP pesa ndio waweze kufikia watu wengi, kuelimisha watu mambo ya SHA.
Mfumo huo umekuwa na changamoto si haba, ila unaonekana kuanza kushika kasi, Wakenya kutoka matabaka mbalimbali hasa eneo la magharibi wakihimizwa kukumbatia kwa kujiandikisha kwa wingi kutokana na manufaa yake.
Nataka kushukuru hiyo program ya SHA, na tena inaitwa Taifa Care.
Huyu mama alijifungua watoto watatu na wakalipa shilingi 500 na saa hii wametoka hospitali. Kwa hivyo tunataka kushukuru president ya kwamba hiyo SHA Taifa Care yenye siku za kwanza haikuwa inafanya vizuri, sasa imeanza kufanya kazi. Nitawasaidia kila mwezi kwa programu yangu yenye inaitwa Elsie Care. Nitakuwa nikipeana maziwa kidogo kusaidia hawa watoto. Kwa maana tunataka watoto wafanye nini? Wakue. Kwa hii program sio kila mtu analipa 500 kama zamani. Wanaangalia kiwango ya mtu na wewe unalipa vile unaweza. Kwa hivyo ningeomba county government ikuje isaidie mambo ya Oparanya Care kwa wale wazazi wenye wamepata watoto watatu.
William Makos, Kakamega.